Naam, nimeweza kusogezea jinsi ya kuchezea kuma kwa vidole, na ifahamike wazi kwamba wakati wa kufanya tendo la ndoa kuna jinsi ya kuweza kutumia vidole ili uweze kuchezea kuma ya mwanamke ili aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuna steps au kuna hatua ambazo unatakiwa kuweza kuzifuata ili uweze kuchezea kuma ya mwanamke na mwanamke aweze kupata raha zaidi kwa kutumia vidole vyako. Jambo la kwanza, hakikisha vidole vyako vina maji. Hii itaweza kusababisha mwanamke asipate msuguano ambao utampelekea kuweza kupata maumivu wakati unapokuwa unachezea kuma yake. Kwa hiyo hakikisha vidole vyako vina maji maji. Hali hiyo itaanza kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia jambo la pili, anza kuchezea mashavu ya uke. Unachezea kwa vidole taratibu kwa mashavu ya uke, na itakuwa ni njia mojawapo ambayo itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Namba tatu, sugua kisimi taratibu kwa vidole. Yaani unapokuwa unasugua, hakikisha unakuwa unasugua taratibu taratibu, hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Namba nne, chezea G-spot taratibu. Unapochezea G-spot taratibu itamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na pia aweze kumfanya aweze kunyegeka zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi. Namba tano, endelea kusugua kisimi pamoja na G-spot hadi akojoe. Yaani unapokuwa unasugua kisimi na G-spot itakuwa ni njia mojawapo ambayo itamfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi na kupata raha zaidi. Kwa ushauri zaidi au kwa video zitazo za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa waliopo katika ndoa au waliopo katika mahusiano, nitumie ujumbe wa WhatsApp na namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255713728736, utaweza kujipatia mafunzo mbalimbali pamoja na ushauri.